Wawili tokeni hapo. Nyinyi wawili tokeni hapo. Nyinyi wawili tokeni. Nyinyi wawili tokeni. Wachana na wananchi. Wewe, wachana, wachana, wachana watu, wachana, wachana, watu wakae hapo. Sawa, sawa. Wachana na wananchi. Unajua mimi napata picha ikiwa na mashine.
Basi, wangwana wa Nakuru, hamjambo? Nakuru, Bwana asifiwe. Basi, mimi nataka hao wadosi wamesimama juu ya loudspeaker washuke chini kidogo, alafu ndio hiyo loudspeaker isikike. Tafadhali, tafadhali. Basi, watu wa Nakuru, nikisema harambee, tunasema UDA. Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. Nakuru harambee! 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 UDA! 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 Ninaona Nakuru ni kunoma. Basi, can somebody fix that mic? Hiyo mic hii haina sauti wewe. Tunataka kuongea na watu wa Nakuru. Si namna hiyo? Basi ndugu zetu watu wa Nakuru, tumefika hapa leo ili tuwasalimie kwa sababu Nakuru ni kaunti ya amani. Na mimi nimekuja hapa, watu wa Nakuru, kwa sababu ni katika mji huu wa Nakuru ambayo tuliweka mkataba wa amani. Mimi nimekuja kuuliza watu wa Nakuru. Mimi nilikuja hapa na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta. Tuko pamoja? Na tulikubaliana ya kwamba kutoka hapa Nakuru tunaweka mkataba wa kuondoa mambo ya ukabila, mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimerudi Nakuru kuwauliza, mkataba tuliweka ya kuondoa ukabila na chuki na migawanyiko, hiyo mkataba bado iko ama hakuna tena? Wale wanasema hiyo mkataba iko, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Ndio tumerudi hapa Nakuru tuwakumbushe wale wanaotaka kutuletea kasheshe na fitina na ukabila na uchuki ya kwamba Nakuru ni katikati ya Kenya na hapa ni chemichemi ya amani na umoja wa taifa letu la Kenya. Tunakubaliana watu wa Nakuru? Nakuru tunakubaliana? Mimi pia kuna mambo mengi. Tafadhali boss, hii ni yako, tafadhali teremsha chini, tumeona ni nzuri, asante sana. Tafadhali, mimi nimekuja hapa watu wa Nakuru kwa sababu mimi ni mmoja wenu, natoka katika bonde hii la Ufa. Sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie safari tuliyoanza, kuna mambo mengi tumefanya. Tumejenga mabarabara hapa, tumeunganisha stima hapa, tumejenga TTI hapa, tumeunganisha mambo mengi ya maendeleo katika Nakuru County. Ni kweli ama si kweli? Na tulikubaliana na nyinyi watu ya Nakuru ya kwamba tutatengeneza serikali ya kuuga na gwika. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana, sio? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, my friends, ya kwamba tumeweka msingi thabiti. Tumejenga reli, tumejenga barabara, Tumeunganisha stima, tumejenga TTI, tumefanya mambo mengi, lakini bado kuna kazi imebaki. Hatujakamilisha yale tulikubaliana na nyinyi watu wa Nakuru na watu wa Kenya. Tunaelewana? Na mimi nimekuja hapa tukubaliane. Tangu itokee watu walitutembelea, wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya rege na BBI. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, tuko pamoja jameni? Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee na ile mpango tulikuwa tumeweka na Rais Kenyatta, ama mnataka turudishe nyuma kwa mambo ya ukabila na chuki? Tuendelee mbele? Turudi nyuma, tuende mbele? Turudi nyuma, tuende mbele? Mnasema tuende mbele? Hawa wa jamaa waliotuletea mambo ya BBI, wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, wakasambaratisha mpango wetu wa Big Four, wakatuletea mambo ya rege. Leo nimekuja hapa Nairobi, hapa Nakuru, niwaulize nyinyi watu wa Nakuru, mnasema mnataka katiba ibadilishwe ama mnataka tubadilishe uchumi kwanza? Eh? Wale watu wa rege wanatuambia tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya wadosi. Tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya wadosi. Watu wa Nakuru, mnakubaliana na wao? Mnakubaliana na wao? Tunataka kuwaambia wale waungwana wa BBI na rege, sisi tunasema kabla hatujabadilisha katiba ya kugawana vyeo na mamlaka, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Watu wa Nakuru, shida ya Nakuru hii ni kwamba tuko na vijana mamilioni hawana ajira. Tuko na wafanyibiashara wengi wadogo wadogo wanaumizwa na jua, wanaumizwa na mvua, wanakimbizwa na council, wanakimbizwa na Shylock, wamefilisika kwa Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunasema kuna wakulima wengi wanahangaika, hawana mbegu, hawana soko, mabroka wamejaa, makateli wamejaa, monopolies ndio hawa, hawawezi kufikisha mazao yao kule sokoni. Na tunasema tukiwa watu wa Nakuru, mimi nataka niwaombe tafadhali, ndugu zangu watu wa Nakuru, safari hii tunasema mambo ya viongozi ingojee, wacha kwanza tufanye mambo ya wananchi, tubadilishe uchumi ndio vijana kwanza wapate ajira. Tubadilishe uchumi, mama mboga na mtu wa bodaboda tuinue biashara zao kwanza. Tubadilishe uchumi ili mkulima apate mbegu, apate mbolea, apate soko ya sawasawa, tuweke pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, wale watu wa BBI wanatuambia wanataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mnakubaliana na wao tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono wale wa uchumi. Na ndio nimefika hapa kwa unyenyekevu. Tunaelewana? Tunaelewana watu wa Nakuru? Nataka niseme mambo matatu. Wale walikuja wakatutembelea, Wakakuja wakasambaratisha chama yetu ya Jubilee, lakini Mungu si Athumani. Tumeunda sasa chama ya UDA ya kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote na kuweka msingi wa watu wote wa Kenya wafanye kazi pamoja. Mi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, wale walikuwa wanafikiria watasambaratisha Jubilee ndio tukose namna ya kushirikiana kwa pamoja, lakini Mungu aliye juu ametusaidia na tumeunda chama ya Jubilee na ni kubwa kuliko ile ya, tumeunda chama ya UDA na ni kubwa kuliko ile ya Jubilee. Watu wa Nakuru, tunakubaliana tutaunda chama ya UDA pamoja. Tunasema tunaunda chama ya kazi ni kazi pamoja. Hebu nione wale wanasema tunaunda chama ya kazi ni kazi pamoja. Na ikianza hapa Nakuru itafika kila sehemu ya Kenya. Jambo ya pili, si tumekubaliana mambo ya katiba ingoje kwanza? Kwanza tubadilishe nini? Kwanza tubadilishe uchumi, sio? Mimi nataka niwaulize, kwa sababu lazima tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nawauliza, si tubadilishe uchumi tuanzie hapa chini, mahali mtu ambaye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumsaidie na pesa ya sacco na pesa ya cooperative ili biashara yake ianze kuinuka kwanza, na tuwasaidie wakulima na mbegu na mbolea na soko. Tunakubaliana tunaanzia chini ama mnasema iendelee kutoka juu? Ianzie wapi? Ianzie wapi? Tumekubaliana ni bottom up. Tunakubaliana ni bottom up. Ati tumekubaliana aje? Sijasikia, tumesema tumekubaliana aje? Tumekubaliana aje? Tumekubaliana bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, watu wa bottom up. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sawa sawa, jambo la mwisho, mimi nataka niseme nikiwa Nakuru, tulikuja hapa tukaweka mkataba ya kuondoa chuki, ya kuondoa ukabila, ya kuondoa mambo ambayo yanatugawanya. Ni kweli ama si kweli, watu wa Nakuru? Lakini vile nyinyi mumeona, ule jamaa wa kitendawili sasa amekodisha yule chairman wa Mungiki, na mzee mmoja hapa alikuwa mjumbe wa Molo. Wao sasa ndio wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi nataka niseme nikiwa Nakuru kwa Bwana Kitendawili, my friend, sisi tulikataa mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya kugawanya wananchi. Hawa ambao umewakodesha, Maina Njenga wa Mungiki na huyo mwingine alikuwa mjumbe wa Molo, ambao wanaendesha siasa ya chuki na ukabila na migawanyiko, tunataka kukuambia my friend, that kind of politics has no place in the Republic of Kenya. Tulitoka kwa siasa ya chuki, na kama hawa watu wa Mungiki na hawa wenye kuhubiri chuki ndio partners wako, tunataka kukuambia ya kwamba Kenya imechanuka na hatuwezi kukubali siasa ya chuki, migawanyiko, ukabila na mambo ya kugawanya wananchi. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Tunakubaliana? So I want to tell my friend Bwana Tinga, those you have contracted, the chairman of Mungiki and the former member of parliament of Molo, who are today preaching hate, and division and ethnicity in your podiums, we want to tell you Kenya is not ready for that kind of politics of violence and division and the politics of hate. If you have no agenda to sell to the people of Kenya, don't sell to us fear. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us division. Don't sell to us hate. We have come of age and we will never buy fear from your podium. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kama hawana sera ya kutuambia, wasituuzie uoga, wasituuzie ukabila, wasituuzie chuki. Kenya imesonga mbele. Tunataka kubadilisha uchumi. Ile ya muhimu kuliko mambo yote ni hawa vijana ambao hawana ajira. This is our priority. Tumekubaliana watu wa Nakuru? Tumekubaliana? Mimi nataka kuzungumza na vijana. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione vijana wa Nakuru kwa mkono. Marafiki zangu, mimi nataka munisikize kwa makini, kwa sababu you are the primary stakeholders of our present and our future. Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie priority ya kwanza, vile tulikuwa tumekubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kwa mambo ya Big Four, tulikuwa tumeweka mpango ya housing ambayo ingetengeneza nafasi za kazi kwa vijana wetu wa Kenya. Tulikuwa tumeweka mpango sawa sawa ya kuhakikisha ya kwamba kuna bima ya afya ya kila Mkenya, Wakenya wasihangaishwe na mambo ya bills ya hospitali. Tulikuwa tumeweka mpango kamili ya mambo ya kuzalisha chakula na kutafuta soko na kusaidia wakulima. Lakini wakati watu wa kitendawili walitutembelea na handshake, wakakuja wakasambaratisha hiyo plan, wakasambaratisha chama yetu, lakini I want to give you my word, ile ahadi tuliwapatia ya kwamba ajenda yetu itakuwa ni kupatia nafasi ya kwanza ya ajira kwa vijana wa Kenya, we will not go back on it. I want to give you my word. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na mimi nataka vijana wanisikize, kwa sababu tarehe ya Jumatatu tarehe 4 tutapata nafasi ya kupiga kura mwaka ujao, lakini vijana wengi zaidi ya milioni 6 hawana vitambulisho na wenye vitambulisho hawana kura. Mimi nataka niwaambie vijana, you are the primary stakeholders of our present and our future. You are the people who will decide whether we move forward or we backpedal going backwards. I want to ask every young person, the destiny of your country, the destiny of your future is in your hands. Chukua kura ndio uweze kuamua kama priority itakuwa ni kazi yako ama itakuwa ni position ya mdosi. You must make that decision. Vijana muko? Nataka musikie tena. Nimesema kila kijana wa Kenya ambaye amefikisha umri wa kupiga kura, kuanzia Jumatatu uko na nafasi ya kuchukua kura ndio uweze kuamua maisha yako ya usoni, ndio uweze kupiga kura kwa sera na mpango na serikali ambayo itapanga vile wewe utapata kazi ama utafanya biashara. Nyinyi mnanielewa vijana? Wacha nirudie. Nataka vijana wanisikize kwa makini. Tuko na vijana zaidi ya milioni 6 ambao wako tayari kupiga kura Kenya, na kura zenu ndio itaamua ile serikali aidha itaweka priority kwa kazi yako ama itaweka kwa priority kwa mambo mengine. Mimi nawauliza vijana wote, take your vote so that you can change your destiny by voting a That minds and prioritizes your job, your business and your future. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Nakuru tumekubaliana? Naona mumeamua. Nakuru mumeamua ama bado? Ni UDA ama ni kitendawili? Ni UDA ama ni kitendawili? Hapa niko na wadosi. Wacha nianze na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Sisi tunataka kusema kwa heshima, Rais wetu Uhuru Kenyatta, tunakupenda. Usiletee sisi Raila Odinga.
Asante sana.